Kama unamfollow Rayvanny utagundua kwamba kwenye page yake ya Instagram yeye amefollow watu 1663 kwa sasa na akiwa na followers milioni 7.4. Sasa mara ya kwanza ilikuwa ni zaidi ya hapo kwa sababu alikuwa anamfollow pia Paula mpenzi wake, lakini sasa hivi kama unatembelea pia kwenye Instagram yake hapa kwenye sehemu ya followers ama watu ambao wanawafollow utagundua kwamba Rayvanny hamfollow tena Paula. Ukisearch hapa jina la The Real Paula utakuta kwamba haiji, haitokei. Kuna Swizz Beatz hapa na Fid Q ambao wenye majina yanayoanzia na The Real. So ina maana ama kwa tafsiri hii ni kwamba Rayvanny hamfollow tena Paula. Lakini ukienda pia kwenye akaunti ya Paula ukaangalia utagundua kwamba hamfollow naye Rayvanny. Paula ana followers 685,000 akiwa amewafollow watu 43. Katika watu ambao anawafollow hapa bado anamfollow Robbie Platnumz. Huyu ni jamaa ambaye anafanya kazi kwa ukaribu sana na Rayvanny. Lakini ukimsearch Rayvanny hapa kwenye sehemu ya watu ambao Paula anawafollow utakuta kwamba inakuandikia no users found. Yani kwa tafsiri hii ni kwamba Paula naye kamunfollow Rayvanny. Kila mtu kamunfollow mwenzake huko Instagram. Kwa nini imekuwaje mpaka wamefikishana hapa? Hayo ni masuala ambayo mimi na wewe hatufahamu, lakini utafahamu hivi karibuni. Kumekuwa na tetesi nyingi sana huko mtandaoni zinazoendelea zikiwahusu wao, wengine wakisema kwamba wamegombana na vitu kama hivyo, na tukaona Paula kuna baadhi ya vitu alikuwa anashare kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story kuonyesha kwamba like kila kitu kipo sawa, mambo yanaendelea tofauti na watu ambao pengine wanazungumza huku mtandaoni. Lakini kwa hatua kama hii mtu kumunfollow mtu maana yake ni kwamba hutaki kuona mambo yake, hutaki kuona posti zake. So Rayvanny kitendo cha kumunfollow Paula ina maana hawezi kuona vitu ambavyo Paula anaviposti mpaka amsearch. Na nakumbuka account ya Paula ilikuwa private, sijui kama ameirudisha sasa hivi kuwa public, ila zamani ilikuwa ni private. Lakini pia Paula naye akitaka kuona vitu kwa Rayvanny lazima amsearch, na sio kama zamani ambapo alikuwa anamfollow, angekuwa anaona tu kawaida. Nini kimetokea? Kwa nini pengine watu ambao walikuwa wanapendana na tunafahamu ni wapenzi, leo hii wameamua kila mtu anamunfollow mwenzake huko Instagram? Hayo ni maswali ambayo hatuna majibu, lakini ni kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa pia huko mtandaoni, watu wengi wakijiuliza, na wengine wanadhani labda kwa kilichotokea leo kwa Faima kupost wimbo wa Rayvanny inaashiria ama inaleta picha ya kuaminisha watu yale ambayo yalizungumzwa siku kadhaa zilizopita kwamba Rayvanny amerudisha majeshi kwa Faima, na ndio maana labda Faima sasa hivi yuko comfortable kumpost, haifahamiki. Lakini pia kwa hiki ambacho kinatokea ni kama kinafanya watu waamini yale ambayo yalizungumzwa. Tukumbuka kuna wengi sana ambao waliandika kwamba Paula ameachwa na Rayvanny, penzi limekufa na mambo kama hayo. Tusubiri tuone kwamba nini ambacho kitafuata baada ya hapa, kwa sababu sasa hivi wameamua kuchukua huo uamuzi wa kila mtu kumunfollow mwenzake Instagram. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti.